Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Cha kufanya hapo ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27. Sasa hivi wanakuambia kwamba wanalitaka kombe la 28 ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga msimu huu kweli wanakuambia kwamba wana jambo lao, na kwa namna ambavyo wanaelekea wameanza kuwa tishio kwa timu za ligi kuu Tanzania bara kwa raundi hii ya pili, huku unafahamu kwamba kuna watu walidai kwamba mchezo kati ya Yanga dhidi ya KMC ndio utakuwa ni mchezo wa mwisho kwa Yanga kuweza kushinda, kwani wanaimani kwamba KMC angeweza kuwazuia si Yanga kuelekea kwenye safari yao ya ubingwa. Nafahamu kwamba Yanga sasa hivi yupo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa jumla ya alama 48. Ukiweza kushuhudia safari hii mambo yakiwa ni tofauti, wanasimba wanadhani kwamba kama ilivyokuwa kwa misimu mingine kwamba Yanga huwaga anaenda alafu mwisho wa siku huko mbeleni anaharibu, lakini kwa Yanga hii imekuwa ikianza kutia mashaka kwa michezo ambao kila wakicheza wanaondoka na pointi. Yanga hajapoteza mchezo hata mmoja. Sasa unafahamu sasa hivi kunaelekea kwenye mikataba ya wachezaji wengine wa Yanga inaelekea ukingoni, na miongoni mwa wachezaji hao hapa nazungumzia beki Kitasa kutoka Yanga, umri wake ni kijana bado, pia umbo lake ni dogo. Hapa nazungumzia Kibwana Shomari. Unafahamu kwamba sasa hivi unaambiwa kwamba taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba baada ya mkataba wa Kibwana Shomari kuelekea ukingoni msimu huu katika majira ya kiangazi, unaambiwa kwamba tayari uongozi wa klabu ya Simba umethibitisha kuwa tayari viongozi mbalimbali wa Simba wameanza mazungumzo na mchezaji huyo ili aweze kusaini mkataba na kuitumikia klabu hiyo, kwani wanaamini Kibwana ni beki mzuri na atawasaidia kwa msimu ujao. Unaona kwamba unaambiwa kwamba licha ya kutoka katika majeraha yaliyomweka nje kwa dimba kwa muda mfupi Kibwana Shomari kutoka Yanga na kutopata nafasi katika kikosi cha kwanza sasa hivi, lakini Simba Sport Club wameanza rasmi mazungumzo naye ili kuweza kupata saini ya kijana huyo, huku ikielezwa sababu ya kuanza harakati za kutaka kupata saini ya Kibwana Shomari ni kuja kuziba pengo la baadhi ya mabeki watakaoachwa na Simba katika dirisha kubwa la usajili katika majira ya kiangazi. Hapa nazungumzia msimu ujao. Hivyo Yanga wamebakiza miezi mitatu tu ili kumweka huru Kibwana mdogo. Hapa nazungumzia Shomari Kibwana, na mpaka hivi sasa hakuna taratibu zozote za kuongeza mkataba beki huyo. Na Simba wanaamini kumsajili Kibwana Shomari ambaye tayari ni mzoefu wa ligi kuu ya Tanzania kutawasaidia zaidi katika mashindano ya kimataifa na ligi kuu ya NBC msimu ujao. Pia meneja habari wa mawasiliano wa Simba alidokeza na kusema kuwa watatumia njia yoyote kupata saini ya mchezaji yoyote wanaomhitaji ili kuimarisha Kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi. Kwa kauli hii inaonyesha kabisa kwamba Kibwana Shomari ndio huyo anaelekea zake kule ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na Kibwana Shomari anasema kwamba kama Yanga wakinipatia mkataba basi mimi nitaendelea kubaki Yanga, ila kama wasipoweza kunipatia mkataba nitakuwa ni mchezaji huru na nitaelekea kule ambako nastahili kuelekea. Hivyo hii inaonyesha ni kwamba Kibwana Shomari yeye pia yuko tayari kuweza kujiunga hata na wekundu wa Msimbazi ikiwa Yanga wasipoweza kufikia makubaliano. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.